أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani habibu wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kumwomba Allah jalla fi'ala dua za moyoni semeni amin, kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalina wal akhirin fi firdausihi al-a'la, atukutanishe Waislam, semeni amin, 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 amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, katika muhadhara wa leo ambao ni juzu ya pili katika silsila ya mihadhara yetu ya tabia mbaya, kama tulivyosema katika muhadhara uliopita kwamba Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anasema kwamba sahaba wa Mtume walikuwa daiman wakimuuliza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu milango ya khairi, wa kuntu as'aluhu 'an ash-sharr makhafata an aqa fihi, mimi nilikuwa namuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam iwapi milango ya shari, milango ya dhambi, ili nipate kujiepusha au kuepukana nayo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamueleza Hudhaifa ibn al-Yaman hili na hili na lile katika hayo ambayo hayapendezi kwa Muislamu, bali yatakuwa sababu ya kumwangamiza katika ghadhabu na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika muhadhara wa leo, ndugu zangu Waislamu, katika juzu yake ya pili katika al-akhlaq al-madhmuma, tabia mbaya ambazo Muislamu akizijua atajiepusha, ni naweza kusema kwamba hii tabia mbaya ni tabia ya kwanza au ni ibada ya kwanza ambayo anatakiwa aijue na aitekeleze kila kijana katika enzi hizi. Ni ibada ya mwanzo ambayo anatakiwa kila Muislamu, bali kila kijana aishi kama alivyokuwa akiishi Nabiullahi Yusuf alayhi salam, alipoweza ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya tabia hii kutoka kuwa ni mtu wa kawaida hadi akawa ni waziri katika nchi ya Masri. Tutaelewa kwa kadri tunavyoendelea na muhadhara wetu, ndugu zangu Waislamu, ni tabia gani hii na kwa nini iwe tabia hii ni tabia mbaya hadi inaweza kumfikisha mtu akaingia katika kumuasi bali na kumghadhabisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tujue kwamba kila unachopewa na Allah Jalla fi'ala ni neema katika neema kubwa kabisa. Sio sawasawa aliyokuwa nayo na asiyekuwa nayo, sio sawasawa aliyopewa na aliyenyimwa. Kwa sababu ukiangalia, subhanallah, kipofu anatamani laiti angelikuwa siku fulani ana macho mawili ili apate kuona. Kiziwi anatamani asikie, kilema anatamani awe na miguu iliyokuwa salama. Kwa hiyo kila mmoja anatamani, bali wale ambao waliokuwa wamepewa na Allah Jalla fi'ala utakuta wana matamanio yao mengine, wangepata labda zaidi ya hayo walionayo, lakini subhanallah, waliopewa sawa wana mtihani mkubwa. Kipofu amesalimika na dhambi moja la kuona, lakini waliokuwa na macho sasa, ndugu zangu Waislamu, leo njooni tuzungumzie tabia mbaya ya kufungua macho kuona yale aliyokuwa ameharamisha Allah Jalla fi'ala kuyaona, na katika wakati gani inaweza kuwa jicho lako au macho yako yanafanya ibada ndani yake ukapata thawabu kwa Allah Jalla fi ula. Allah jalla fi ula, ndugu zangu Waislamu, ametuumba fi ahsani sura, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, katika umbile lililokuwa bora kabisa. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna shaytana qad yaisa an yu'bada fi ardikum, shaitani ameshakata tamaa kuabudiwa katika ardhi ya Waarabu, walakin radiya fima duna dhalik, ameridhika na iliyokuwa duni kuliko hilo. Kwa hiyo alipoona kwamba ameshindwa kuabudiwa na kusujudiwa min duni llahi subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo akatafuta mengine, hakukata tamaa, bali akatafuta milango mingine ya kumwingia huyu binadamu ili muradi apate kuendelea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni nani ndugu zangu Waislamu? As-saghair, au madhambi yalikuwa madogo madogo, ambayo al-israru ala saghiratu kabira, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, atakayekuwa anazidi kung'ang'ania yale madogo madogo, basi anageuka kuwa nini? Kubwa. Moja jumlisha moja jumlisha moja hadi inakuwa nini? Moja kubwa linaweza kumwangamiza mtu wake. Kwa hiyo al-israru ala saghair, kung'ang'ania na kuendelea na kukazania kuendelea na madogo madogo, basi anageuka kuwa nini? Kuwa ni dhambi katika madhambi makubwa. Walakin radhiya fima duna dhalik mimma tahqiruna min a'malikum, amekuwa ameweza sana shaitani, ndugu za Uislamu, katika kuwalaghai Waislamu waingilie yale madhambi yale kwa madogo madogo ambayo wanayoyadharau, ili dogo tu, ili dogo tu. Kwa hiyo anasahau kwamba kila anavyokithirisha yale madogo na madogo yanageuka kwa nini? Kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu za Uislamu, alikuwa anawaelekeza sana masahaba waione akhira yao, kwa sababu naweza kusema ndugu zangu Waislamu, wewe kila unapozidi kuchafua macho yako kwa kuona yale yaliyokuwa haramu kuyaona, ukafungua macho yako ukiwa ni mwanamke au ni mwanaume, ukafungua macho yako kuona yaliyokuwa haramu kuyaona, basi bila shaka unazidi kuchafua hadi inafika macho yako yanakuwa hayastahiki tena kuona neema za peponi. Umechafua yakawa machafu, kwa hiyo yanastahiki kwenda wapi? Katika ghadhabu na adhabu za Allah. Kwa hiyo Muislamu anazingatia sana, hasa anapokuwa amepewa neema ya kuona. Wangapi wameikosa? Na hao waliokosa, ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi yao ni wacha Mungu, wanamshukuru Allah. Wanasema kuna moja kati ya viungo ambavyo wanavyo binadamu wote, mimi kuhusu hilo siku ya kiyama sintoulizwa kwa sababu sina kabisa, sina kabisa. Ina maana nimeumbwa nikiwa hali ya kipofu. Ndio maana Mtume katika Qur'an, ndugu zangu Waislamu, Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wewe unapokuwa umepewa neema ya macho kisha ukaielekeza katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haukuacha mafilamu wala kuona wanawake mitaani wala kuona yaliyokuwa ya haramu, isipokuwa umeona, basi bila shaka wewe unajiweka mbali kabisa na kuona neema, au unajiweka mbali, bali unaupa mgongo ukumbusho wa Allah ambao ni Qur'ani iliyokuagiza nini? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, maisha dhiki, wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Alikuwa naona, lakini aliyatumia vipi macho yake duniani? Aliyatumia katika yale yalikuwa haramu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, macho ya binadamu yatazungumza siku ya Kiyama, yatashtakia mbele ya kila alichokuwa akiona au akiyatumia huyu binadamu katika hayo yalikuwa hayamridhishi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tunamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa kipofu. Ala qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, rabbi mbona umenitumia au umenifufua hali nikiwa kipofu, na duniani nilikuwa naona 6 by 6, mbona leo kipofu? Asema kadhalik, ndivyo hivyo hivyo ulipewa macho ukayatumia katika nini? Kuona yaliyokuwa ya haramu. Ulipewa neema ambayo waliikosa wengi sana, lakini wewe ukaitumia ovyo, ukaitumia katika yaliyokuwa ya haramu, utafikiri unaimiliki. Ndugu zangu Waislamu, Kuna watu ndugu zangu Waislamu, subhanallah, analala mzima salama salimini, macho yake 6 by 6, anaamka asubuhi kipofu kwa sababu au nyingine. Au inatokea subhanallah, umemwagikiwa na kitu fulani kama kemikali au chochote, pale kwa pale macho umepoteza. Unapata kujua neema ambayo uliokuwa nayo na sasa umeikosa. Kwa hiyo unapokuwa una neema hii, ielekeze katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maana yake nini ndugu zangu Waislamu, mtu afungue macho? Kufungua macho ndugu zangu Waislamu, nayozungumzia leo itlaqul basar, ni kufungua macho katika kuona yale aliyokuwa ameyaharamisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, bila kuogopa kwamba aliyoyaumba hayo macho anakuona katika wakati ule unaoona. Ndio maana akasema jalla fi'ala, ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi as-sudur. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, anaweza kupita mtu karibu yako, wewe umesimama na mwenzako, umesimama na shoga yako au rafiki yako, mmesimama, akapita mtu karibu, baada ya kumsema huenda akasikia sauti zenu, basi unamkonyeza mwenzako kwa namna fulani ya kumsema, lione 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 hilo kwa mdomo, na yani una maana lione hilo jamaa linapita nyuma yako hilo. Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yun, hata kama umefumba fumbua tu mara moja kwa maana ya kukhuni, tayari umeshakhuni neema aliyokupa Allah. Ya'lamu kha'inatal a'yun, yani wewe unapomkonyeza mwenzako kwa namna ya kukusudia kwamba unasema kitu fulani au kumkemea au kumkejeli au kumsengenya. Unajua mtu unaweza kusengenya hata kwa macho yako, unasengenya hata kwa macho. Ya'lamu kha'inatal a'yun. Tena katika khiana, ndugu za Kiislamu, unajua kitu kingine muhimu sana ambacho nataka tuelewe kabla sijakisahau ni kwamba kwa kadri unavyozidi kufungua macho yako kuona yale yaliyo kwa haramu wewe kuyaona, unazidi kujiweka mbali na munajati llahi subhanahu wa ta'ala. Kuna ilaka iliyokuwa kubwa sana. Huwezi kumkuta ndugu za Uislamu anasimama akiwa mnyenyekevu aliyefungua macho kuona kila anayekwenda anayerudi. Wanawake wa umma wote amehifadhi. Kuna watu ndugu za Uislamu, yeye akiwa amesimama sehemu fulani akasikia tu kuna sauti ya viatu vya mwanamke anakuja, hajamuona, akasikia sauti tu za viatu vya mwanamke anakuja, basi anajiandaa na mwili kama vile nyusi zake au tuseme malaika ameshasimama tayari anasubiri kuna mwanamke anakuja sasa hivi, hajamuona bado hapo. Na akitokeza huyo mwanamke mzuri, mbaya, nini, hajali yeye. Bali kuna wengine daima nasema ndugu za Uislamu na tasbihi mkononi. Kwa hiyo mwanamke anapotokeza tu anaanza kupiga istighfar zake na macho yamefungua full light, Sheikh. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Fa inna lillahi. Istighfar gani hizi ndugu za Uislamu? Anakaa anapiga istighfar zake huko macho yake yatoke kwa yule mwanamke. Anasema mmoja ndugu za Uislamu, angalia, kusema kweli sisi wanaume, unajua mwanamke anapompa mgongo mwanaume au akimpa uso, yote ni mitihani. Sasa jamaa mmoja anasema wallahi tallahi, mimi anaapa anasema wallahi nikimwona mwanamke hata mletee winchi iinue macho yangu yapeleke huko haiwezi. Winchi ilete winchi inainua vyuma na matofali kupeleka kwenye gorofa ya 10, uitoe uso wangu uelekeze kwingine, siwezi. Idman. Tena akasema subhanahu wa ta'ala, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Hawa watu ndugu zangu Waislamu wanapozidi kuweka pazia baina yao na Mola wao subhanahu wa ta'ala kwa kuona yale yaliyokuwa haramu kuyaona, basi bila shaka wanazidi kujiweka mbali na rehma za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza kuhusu neema ya macho na kuitumia sawa, hatusemi ni hadithi, sio hadithi ambayo labda maulama wetu wanaweza kasema labda hii dhaifu, hadithun ahsan hasan, hadithun uhadi, sijui yani hatuzungumzi hadithi. Wallahi ni Qur'ani yutla ila yawm alqiyama.
Allah anasema katika Qur'ani, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wanawake au wanaume wainamishe macho yao, tena wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Kuna chombo fulani ndugu zangu Waislamu kimetengenezwa katika mu'tamar moja ya Kiislamu, walipokuwa wakizungumza ijaz katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maajabu ya maneno aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya miaka 1400. Walileta hiyo jihaz ambayo inapima umeme ule wa akili ya binadamu, vipi unavyokwenda katika akili yake, umeme ndani ya akili ya binadamu. Sasa ilo jihaz, hicho chombo hicho wamekitengeneza kwa namna kinaweza kupima matamanio ya binadamu yanavyohama pahala hadi pengine, kufuatana matamanio anayoona kwa macho yake, kwa sababu wao hawajui qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Kwa hiyo kaifanya tesio, kamleta mtu. Sikilizeni, wamemleta mtu wakamvalisha hicho chombo katika kichwa chake ili pate kutoa reading, wapate kusoma vipi taharukati za umeme ndani ya akili yake. Na kuna stage tano katika akili ya binadamu, sehemu tano umeme unahama, kisha unahama sehemu nyingine, kisha sehemu nyingine, kisha sehemu nyingine. Subhanallah, mtaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la tutbi'i an-nadhrata an-nadhra, usifuatilie kuona kuona tena. Ina maana umeona mara moja, usirudie kuona tena. Fa innal ula laka wa thaniyatu alaik, ya kwanza ni ya kwako, sio maksudi, labda umetoka tu hivi ikatokeza. Lakini ya pili je, unataka kuhakikisha ni mwanamke au si mwanamke, mnene au si mnene, mrefu, mweusi, mweupe, hiyo ya pili hiyo, zote hizo. Lakini ya kwanza ile ukiona tu inamisha macho, kwisha kazi. Sasa wamemleta mtu ambaye labda hajui qul lilmu'minina yaghuddu min Qur'ani haijui, kaletwa kavalishwa kile chombo na mawayawaya yake ile kupima vipimo wanavyovitaka wao, kisha akamletea picha za mwanamke ambaye amevaa sio vizuri, kwa lugha hiyo labda itakuwa vizuri zaidi. Wakaona kwamba umeme wa matamanio unahama stage baada ya stage baada ya stage baada ya stage, na kwamba kumbe akiona mara moja tuna akafumba macho yake, umeme una stop katika stage ya kwanza. Ina maana haiendelei ile kufikiria hadi afike katika matamanioni. Sawa Waislamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe alipokataza usifuatilie kuona kuona tena, usije ukaona alafu ukaja ukaona tena, ina maana ile nadhara, ile mtazamo wa mwanzo ule hausababishi madhara yoyote katika akili ya binadamu. Ama ukizidi umeme ule wa matamanio unahama stage by stage by stage hadi mtu inafika kwenda kufanya machafu, kwa sababu aliendelea kuingilia katika stage ya pili na ya tatu hadi afike ya tano, anakuwa hana namna tena. Ndugu zangu Waislamu, ndio maana katika hadithi hiyo Mtume asema la tutbi'a an-nadhrata an-nadhra, usifuatilie kuona kuona tena, usiendelee kuona mara ya pili baada ya kuona, fumba macho yako baada ya kwanza, haidhuru. Fa innal ula laka, ya kwanza ni ya kwako, lakini wa thaniyatu alaik, siku ya kiyama hautakuta ya kwanza imeandikwa, bali utakuta ya pili imeandikwa, kwa sababu ulijua upande huu kuna mwanamke, hacha mwanamke, upande huu kuna kitu kilichokuwa haramu kukiona, ikiwa wewe ni mwanamke au mwanaume, huku upande huu. Kwa hiyo wewe umeinua macho yako ukaona upande ule, umeshajua kwamba kuna cha haramu kukiona, inamisha macho yako, geuza uso wako, hapo huandikiwi dhambi. Ama ukirudia tena, tayari alaika, ina maana juu yako, na siku ya kiyama utakuta hilo dhambi limeandikwa, kwa sababu umetaka mwenyewe. Hii ndio ilikuwa usia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ali ibn Abi Talib. Sasa Allah jalla fi'ala, ndugu zangu Waislamu, anaposema ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi as-sudur, hii masala hii labda tuitibu kidogo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ipo sana. Usifikiri siku fulani utakuwa umesimama na mwenzako kisha ukaumauma meno au ukamkonyeza mwenzako kwa namna ya kuhuni kwa macho yako. Usifikiri katika wakati huo kwamba kuna kitu kimempita Allah. Allah subhanahu wa ta'ala Mnaweza kuwa mmesimama watu milioni au bilioni moja, na kila mmoja wamekaa wanamuona, labda kuna khatibu mbele yao, labda kuna mtu kapita, labda atachekwa, labda kwa unene wake, labda kwa rangi yake, labda kwa namna alivyo, labda kuna kitu fulani katika maumbile yake kina subhanallah taala, kwa uwezo wa Allah kampa hivyo. Kwa hiyo kuna watu katika mamilioni pale, wangapi wanaweza kucheka au wakakonyezana kwa jicho kwa sababu ya kumsema vibaya, na Allah akawajua wote mmoja baada ya mwingine, bila kupitwa na jicho lolote lile, bila kupitwa na jicho lolote katika macho yaliyokonyeza kwa sababu ya kuhuni katika wakati ule. Ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi as-sudur. Allah jalla fi'ala, ndugu zangu Waislamu, hakuacha au akatuumba na neema ya macho kisha akaiwekea vikwazo au mipaka ila kwa sababu ya maslahi yetu, ndugu zangu Waislamu. Kumbuka nimesema kwa kadri unavyozidi kuyachafua macho yako kuona yaliyokuwa haramu, ina maana unazidi kuchafua macho yako ili yasistahiki kuona neema za peponi. Sasa angalia mwenyewe filamu ngapi zisizokuwa halali kuziona. Na nakwambia sio masikio tu, sio macho tu, bali hata masikio yako. Taarabu ngapi ndio zinakupa usingizi? Au filamu ngapi lazima uzione hata masaa ngapi ya usiku ndio ustarehe? Hauja hata filamu Hindi wala filamu ya Kizungu wala ya Kiswahili wala ya Kiarabu, zote unazijua, tena unaelewa vizuri kabisa. Channel fulani katika wakati fulani kuna filamu kadha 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 kadha, na channel nyingine fulani ya Kizungu katika wakati fulani kuna filamu kadha kadha kadha, hainipiti hii na hainipiti hii. Jadwal unakuja katika mhadhara, huyu shekhe leo bwana hamalizi, ndio imefika tena ile filamu nusu nusu, karibu itaisha tena bwana, huyu mhadhara yake mirefu ajabu huyu jamaa huyu. Unapitwa kwa sababu unajua shekhe timetable kamili ya filamu zilizokuwa katika machannel yote unazo habari nazo. Ya'lamu kha'inatal a'yun. Wewe hakika yako unapotumia macho yako. Khiana, ndugu zangu Waislamu, labda nimezungumzia kuhusu labda kumkonyeza mwenzako kwa sababu ya kha'inatul a'yun. Alipokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema ya macho, neema ya macho alikutaka uitumie au uielekeze katika yale yanayomridhisha yeye, si ndio? Kumbe kuna khiana. Hiyo khiana ni kuelekeza macho yako popote alipoharamisha, ndio khiana. Usifikiri khiana labda mtu amemwona amepita mtu kwa sababu nimetoa mfano. Hapana, khiana hata uitumie neema ya macho katika yale yalikuwa haramu kuyaona. Ndio maana Allah Jalla fi'ala katuambia katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, tutumie macho yetu katika kuona yale yalikuwa halali. Kwani Allah, ndugu zangu Waislamu, anasema nini? Qul indhuru, oneni. Na kuona unatumia kiungo gani ndugu zangu Waislamu? Macho. Qul indhuru madha fi samawati wal ard, oneni kuna nini mbinguni na ardhini. Na akasema subhanahu wa ta'ala, qul indhuru au undhuru ila thamarihi idha athmar, oneni matunda pale baada ya kuwa tayari yameshastawi, yaone mti umetoa matunda, yamestawi, yamependeza nini, oneni upate kuzingatia kudra za Allah. Wewe uliweka mbegu tu, mbegu ya tunda, umetoka mti, mti umechanua maua, maua umetoa matunda, matunda yamestawi. Leo tunda ukiliona mbele yako, wallahi unalemezea mate. Imetokea wapi yote hayo? Je, ni jambo la kuzingatia au vipi? Wewe hujafanya kazi yote ila weka mbegu, mwagia maji. Kazi yote ameifanya Allah Jalla fi. Mbegu moja leo inakuzalia maelfu ya matunda, maelfu ya mbegu au mbegu zingine za kupanda labda mwakani. Kwa hiyo yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka unapotazama yatazame kwa jicho la sisi. Ndugu zangu Waislamu, neema au ibada ya kutazama fil majarat. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwanzo, kabla hajawa nabii, hajashushiwa utume bado, alikuwa sallallahu alaihi wasallam ana ibada. Ibada yenyewe anaifanya katika ghari Hira, anaenda mlimani. Kwa nini? Yatafakkar fi makhluqati llah, anaona ulimwengu kwa kuzingatia kudra za Allah katika uumbaji.
Hii neema ndugu zangu Waislamu, nani amewahi kuifanya? Utoke kabisa siku fulani katika usiku katika juu ya nyumba yako, ukae unatazama almajarat, utazame nyota, utazame mwezi, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kainua mbingu kubwa yote bila nguzo zinazoonekana. Nani ndugu zangu, umekaa siku moja ukatumia macho yako mwenyewe, wa fi anfusikum afala tubsirun. Umekaa katika kioo, unaposimama katika kioo kazi yako hapa bluu, hapa nyeusi, hapa weupe, hapa nini, basi podari. Lakini lini umesimama mbele ya kioo kwa sababu ya kusema subhanallah, Mwenyezi Mungu kaumbaje masikio ni kiungo tu, lakini sauti inaingia. Subhanallah, haya macho haya, subhanallah mikono, subhanallah akili. Sasa hivi mimi naelewa, najua huyu nani, subhanallah, lini? Kioo haukioni ila kwa sababu ya podari na wanja na tahdidi. Sallu ala Muhammad. Sasa ndugu zangu Waislamu, anasema vile vile Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia Nabiullahi Adam alayhi salam, Nabiullahi Ibrahim samahani, alipomwambia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, arini, nioneshe. Na kuona ni kwa nini ndugu zangu Waislamu, arini. Manabii walikuwa akielekeza macho yao katika yale yanayomridhisha Allah jalla fi'ala. Arini kaifa tuhyi almauta, nioneshe ya Rabb, vipi unahuisha maiti. Maiti wameshakufa, wameshakuwa udongo tayari makaburini, labda washateketea, wamebaki mifupa. Arini kaifa tuhyi. Kwa hiyo nioneshe, apate kuzingatia, ajue kudra za Allah jalla fi'ala katika ku. Wallahi ndugu zangu Waislamu, mtu akiwa anafikiria anatafakar sana, unaweza kuwa na hii taabir majazi, utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu alichokiumba, na maana utaona kudra yake na utamheshimu. Ukishika tunda lolote lile, wewe hebu angalia, ewe Muislamu, hawa ndege hawa, kila ukiona katika television una ndege mpya hujawahi kumuona, ana rangi za ajabu, sijui shingo ya bluu, sijui hapa kifuani kweupe, sijui huku subhanallah kwekundu. Uangalia vipepeo hawa watu ndugu zangu Waislamu wanaohusika kutengeneza marangi ya mbalimbali ya magari, rangi za vitambaa, wallahi walimu wao wakubwa ni ndege na vipepeo na maua. Kazi zetu kuoa, tunaimba tu taarab, maua yamechanua, maua yamechanua, lakini kuzingatia ndugu zangu Waislamu, hayo maua yaliyochanua hatuzichanui akili zetu ndugu zangu Waislamu katika hilo. Kwa hiyo Muislamu, hata Mtume ndugu zangu Waislamu sallallahu alaihi wasallam anasema al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tara. Oneni, wema maana yake ni kumuabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe haumuoni basi ujue lazima uhakikishe kwamba anakuona. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu basirun bil ibad. Yani yote haya, aya zote hizi ndugu zangu Waislamu, yeye yupo nanyi popote pale mtakapokuwa, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona waja wake. Kwa hiyo al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarah. Mushkila mkubwa ndugu zangu Waislamu ni kwamba tunapofanya ibada nyingi tunazifanya kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati tunazifanya hayupo. Lakini ingelikuwa umesimama katika dua zako, katika sala zako, na unajua kwamba sasa hivi au kawa unamwabudia Allah kama vile unamuona, hebu kaa dakika 5 au 10 kabla ya ujalala katika kitanda chako peke yako, mshamwambia mke wako, honey, good night, sweet dreams. Sasa kaa, ameshalala huyo, kaka, kaa peke yako robo saa tu, tafakkar fi qudrati Allah subhanahu wa ta'ala, vipi ameumba, kaifa bada al-khalq, vipi alianza uumbaji, vipi subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, vipi ameumba vipepeo, vipi ameua samaki. Subhanallah, ukiona program za samaki, kila ukiona unaona samaki mmoja mpya. Kila nikiona mimi program ya samaki, kila nikiona kuta samaki mmoja mpya sijawahi kumuona maisha yangu. Na ana rangi za ajabu, nasema na ana maisha ya ajabu. Wapo wale samaki ndugu zangu Waislamu, subhanallah, watoto wake anawatema hivi, akitokea adui tu wote anawameza, wanakimbia mdomoni. Yote haya ndugu zangu Waislamu, yote haitakiwi. Mnyama ana mfuko hapa tumboni, kangaroo Anamhifadhi mtoto mkubwa kabisa, anaingia ndani ya mfuko ule na anakimbia naye. Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Huyu ndugu zangu Waislamu, jalla fi ula, anakutaka utazame. Unajua mtu ukikaa mbali na kutazama kwa mtazamo wa kuzingatia, unakaa mbali na kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake, itakuwa unamwabudia jalla fi ula kama ibada za watu wa kawaida kabisa. Wewe unatakiwa uzingatie kila kitu kinachopita mbele yako ili upate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, iyyakum wa fudula an-nadhar. Iyyakum, epukaneni na kuonaona, kutazama tazama. Kuna watu ndugu za Uislamu macho yao walishafungua, yani yeye yuko juu chini, juu, utafikiri spotlight, juu chini, utafikiri unakuja indicator ya gari kulia kushoto, kulia kushoto. Mnamjua ule nani kinyonga, macho yake vipi? Mshaona kinyonga? Mnamjua kinyonga macho yake yanacheza hivi kulia kushoto juu chini, utakucha la kulia liko juu, la kushoto liko wapi? Basi wao ni kuliko shekhe, ni over. Wamlishafungua macho yao, yani akipita mwanamke kuanzia juu hadi chini, akapita mwingine, wengine wazee, hata wazee kuliko bibi yake hawasalimiki shekhe, yani hata ambao hawatamaniki tena utakuta yupo shekhe. Fa ya subhanallah, ndugu zangu Waislamu, unajua binadamu unapojaza macho yako na vya dunia, sikilizeni, muhimu sana hii. Unapozidi kujaza macho yako na vitu vya dunia, basi wewe unaitwa insanun dunyawi. Unakuta mtu ndugu zangu Waislamu, subhanallah, yani yeye kazi yake ukitaka kumfurahisha so umzungumzie Qur'ani au hadithi, mzungumzie matelefoni. Kuna hii BlackBerry na hii Samsung na hii sijui nini. Hapo umempeleka peponi shekhi. Wallahi kuna mtu ndugu zangu Waislamu anapenda magari ajabu. Siku moja anahadithia kuna BMW moja imekuja na specifications zake kadha kadha kadha, sema wallahi hiyo natamani hata inipitie juu yangu. Anavyoheshimu magari, yani yeye akili yake haioni haisikii, la gari limekuja mpya, gari 8.6G sijui kuna huku carburetor sijui huku kuna subwoofer sijui kuna, subhanallah. Anasema natamani hiyo kama iko hivyo, wala natamani inipitie juu yangu bila, yani anahisi kwamba fakhri kwamba gari imempitia juu yake inaitwa BMW. Kwa hiyo mtu ukijaza akili yako dunia utabaki hapa hapa ndugu zangu, hauna chako uko mbele ya safari. Ndio maana mtu atakayekuwa ameelekeza macho yake katika kutafakar, kuiona al-Kaaba, kuona msahafu, kuona majabali. Angalia wewe subhanallah ta'ala, majabali ameyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani ya kila aina. Kuna jabali la barafu na linaitwa jabali. Kuna jabali la udongo na mawe limejaa miti, tena ni msitu. Kuna jabali la mawe matupu bila jani moja, na muumbaji ni yule yule. Anasema hili kuwa, hili lisiwe. Kuna baadhi ya samaki ndugu zangu Waislamu, wallahi, unajua wanasema hawa samaki wanazaana bila kukutana na dume, hawana haja. Hebu niambie, nani nyie mtasema lazima ili kitu kizaane lazima kutane mtu au kitu au jike na dume? Sasa hawa wanakuambia la, msifikiri kwamba yote mnavyotaka nyie au mnavyofikiri nyie au mnavyoelewa nyie, mimi nafanya mambo ninavyotaka mimi. Kwa hiyo atazaa bila kukutana na dume kwa namna anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na binadamu ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiona uko nje utakachokitamani, rudi nyumbani, kule nyumbani kuna kile kile ulichokiona nje. Leo anakwambia hivi, nirudia tena labda watu wamefanya haraka haraka. Anasema utapoona uko nje, fanya haraka urudi nyumbani, kule nyumbani unacho kile kile ulichokitamani nje. Sawa? Sasa kuna baadhi ya watu leo ndugu zangu Waislamu, ya subhanallah, yani yeye ana mke nyumbani, mke huyu mke kabla hawajaoana alikuwa anazungumza naye masaa 13 kwa telefoni katika masaa 24. Wa ahabbish wa ahabbish وما أقدر من غيرش وما أقدر ما أروم ما أقدر I love you honey I can't sleep Nakupenda, siwezi kulala hadi nitaje jina lako mara 7, ndio dawa ya usingizi. Wallahi sijui maisha yatakuwaje bila wewe. Wallahi nahisi kama usiku wa jana ulikuwa usiku mweusi kwa sababu sijakwambia good night. Wallahi masaa 13 katika siku anazungumza na mwanamke kabla ya harusi. Baada ya harusi shekhe, nakuta kufungua mdomo labda mlete winchi ndio unafunguka shekhe. Alafu akienda kazini, akipita tu mwanamke pale ana mafua, mgonjwa leo, umekunywa dawa? Mke wake maskini anapata cha mtema kuni huku. Huku kazini akaendesha mrasha leo. Shrabti dawa, eti huku laini sauti yake kazini na wanawake wa kazini. Maskini yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, ndugu zangu Waislamu, anasema alhamdulillahi alladhi razaqani hubba Aisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniruzuku mapenzi ya kumpenda Bi Aisha. Ina maana ndugu zangu Waislamu, kumpenda mke au mme ni katika imani. Mtu ukimwona hampendi mke wake au hampendi mume wake, basi hiyo ishaki imani. Alhubb azawj au azawja min aliman. Kumpenda mke, wewe unajua subhanallah, mtu anakuwa anaisumbua sana akili yake. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, angetosheka na yule mmoja angemwona mzuri namna gani. Ndio maana wakasema ulama, atakayefumba macho yake kutoona wanje, hii bado hata maulama hawajapata tafsiri yake. Atakayefumba macho yake kuona ona sana wanawake wa nje, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampambia yule wa ndani, atamuona malaika, atamuona wa ajabu. Mushkila mkubwa ambao wanao wanaume ni kwamba wakitoka tu nje, shekhe, hasalimiki mzee wala mtoto wala msichana wala nani. Kwa hiyo akili yao inakuwa imejaa wengi humu ndani, wengi wengi wengi. Hata akirudi nyumbani anaanza sasa kutofautisha, bana hili nene, hili lirefu, hili sio huyu, limekuwa hili bana, wale wa nje wa subha hili bana, kwanza alijui kupika kwanza, subhanallah, makosa yalikuwa hayapo hayo. Na kama angetosheka na yule mmoja kwa kumuona na akahifadhi macho yake huko nje, wallahi ndugu zangu Waislamu, angesalimika na akamuona mke wake huyu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwambia ni automatically atakayehifadhi macho yake nje, huko nje akawa ametosheka, mathalan macho anapopitiwa na mwanamke akamwona mara moja na akainamisha macho yake, arudi nyumbani aje kuniambia, ajaribu afanye testi, unakuja kumuona kama ni mume wako au mke wako. Sio na mwanamke vile vile, ya akhi, nimepatiwa ili maskini ili acha kanzu lake kila siku chafu chafu uko nje, subhanallah, yupo yule mrefu farisul ahlam, nzi hatui kwenye kanzu yake, kiatu anakipuliza vumbi kifi hili ili langu mie hili, la haula wala quwwata illa billah. Unaisumbua akili. Na kama laiti mwanamke ungetosheka na huyo mmoja atakavyokuwa, hata kama ana mvi 70 katika kila sentimita moja, huyo huyo, wallahi ndugu za Uislamu, inna Allaha yujammiluhu fi nadharuki bilkayfiyati la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamfanya mzuri mbele yako huyo huyo kwa namna anayejua Mwenyezi Mungu. Hamna katika maulama wamepata tafsiri ya jambo hili ndugu zangu Waislamu. Hifadhi nje umuone kanuni, hifadhi macho yako nje upate kumuona huyu handsome boy. Sallu ala Muhammad. Katika sifa za muumini ndugu zangu Waislamu ni unajua mtu hata kama asifike na sifa nzuri namna gani, ukimwona tu kwamba naye, yani wewe umesimama naye na ndio shekhi wenu, umemkuta labda sehemu fulani ukamkuta unasema shekhi fulani, jo, akhi na swali akhi, so umekaa unaonana naye face to face, uso kwa uso mnaonana yeye naye. Sasa hebu fikiria shekhe wa aina hii, yeye shekhe umekaa unamsemesha, mafrudh muonane uso kwa uso. Sasa wanawake wamepita, wewe unaendelea na swali lako huko, unaendelea na swali, mwanamke kaja kulia na kushoto, wewe macho yake huyu shekhe huyo, huyu shekhe wa namna gani ndugu zangu Waislamu?
Bila shaka wasema la, mashehe wengine bana wamo. Kweli sio kweli? Hata ile sifa ya ushehe labda kuanzia siku hiyo utamta sio shekhe, shehuna. Ile ushehe umeuvua kabisa. Kwa hiyo sio katika sifa za muumini kufungua macho yako kuona yale kwa haramu. Katika hadithi, ndugu zangu Waislamu, anasema katika sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja anasema, sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an nadhrati al-fujaa, nimemuuliza siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mtazamo wa ghafla, yani kanitokea tu mwanamke hivi mbele yangu, au kimetokea tu ghafla hivi mbele yangu jambo au kitu kilichokuwa haramu mimi kukiona, hata kama umeshika remote au labda katika telefoni yako ya mkononi, jamaa mmoja hamuogopi Allah jalla fi'ala ametuma katika telefoni yako ya mkononi, ukasema fursa, mna mtu ananiona kulia na kushoto, nifungue hii picha chafu hii hapa. Ya'lamu kha'inatal a'yun, tayari umeshakhuni macho, wama tukhfi sudur. Kwa hiyo hata katika telefoni za mkononi umetumiwa picha chafu pale kwa pale, astaghfirullah, umeizima tena, unaizima huko, so unaizima, alhamdulillah nimeifuta. Umeshashibisha macho yako na kuiona hiyo picha. Si unafiki huu ndugu zangu Waislamu? Kama si unafiki nini basi? Eti kaitazama wewe uko anaifuta na afa anaifuta slow motion pole pole, maakhadh rahta fi delete. Fabitali ndugu zangu Waislamu, anasema nimemuuliza Mtume kuhusu mtazamo wa ghafla, akasema sallallahu alaihi wasallam, fa amarani bisarfi basari, akasema geuza uso wako. Nini? Utapoona kitu cha ghafla kimekutokeza mbele yako, geuza macho yako, usiendelee kuona. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani pia, tukirudi katika Qur'ani ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani tukikumbuka Nabiullahi Yusuf alayhi salam, walipokuja ule Bi Zulaikha kuja kumlaghai Nabiullahi Yusuf alayhi salam na kumtaka kwa mengine ambaye sio kwa sawa kwa manabii au kwa Muislamu muumini alikuwa muumini wa haki, alisema nini Nabiullahi Yusuf? Wallahi alqudwa, kiongozi wa vijana wote katika ummati Muhammad ni Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Nabiullahi Yusuf alayhi salam akasema, wa illa tasrif anni kaidahunna, kama hautoniepusha vitimbi vyao ya Rab, asbu ilayhinna. Ina maana ikiwa Nabiyullahi nabiyun min al-anbiya, ya ndugu zangu Waislamu, mtu ambaye hauwezi kutegemea kabisa kwamba ataweza kufanya uchafu. Watu wa ni watu gani? Manabii, ar-rusul wal-anbiya. Lakini Nabiyullahi Yusuf, ndugu zangu Waislamu, na unabii wake hakusema mimi nabii. Kuna watu leo katika umma wanasema bana, basi mimi tanshinda jambo lako, basi macho tu ile, mimi bana nimelelewa, mimi bana kuna malezi hapa, sio mchezo, tumetoka mbali sisi, tumetoka katika Aiu na Abu Tauthi Jaiha huko, sio mchezo. Kwa hiyo hatuwezi kabisa. Kwa hiyo unakuta ndugu zangu Waislamu, Nabiullahi qudwa, kiongozi wa kwanza kwa vijana wote, innahu rabbi ahsana mathwaya, ni Mola wangu amehusika mwenye katika malezi, kanlea, kahifadhi macho yangu. Unajua ukihifadhi macho yako katika kuona wasiokuwa halali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhia heshima zako. Wewe una macho mangapi? Una macho mangapi? Mawili au moja? Mawili au moja, muhimu bado unaona. Ukahifadhi kuona kwa macho yako mawili au moja, ukahifadhi kuona kwa macho yako mawili au, Allah Subhanahu wa Ta'ala atahifadhi heshima zako. Ina maana mke wako, banati zako, na kuona kwa matamanio na macho yote yaliyobaki. Wewe macho mangapi? Anihesabie macho yaliyobaki mangapi? Macho yaliyobaki ni mangapi ndugu zangu Waislamu? Mamilioni ya watu wote. Ina maana hakuna mtu atamuona mke wako nani wako kwa jicho la matamanio. Kazi uliyofanya ni ndogo, lakini zawadi yake nini? Ni kama vile mtu anapohifadhi ulimi wake na kutosengenya watu. Wewe una midomo mingapi? Moja. Allah anahifadhi midomo mingine yote iliyobaki sikusengenye wewe, kwa sababu umejiepusha adabu ya ana dhambi la usengenyaji.
Allah anahifadhi midomo mingi isije ikakusema wewe, hata kama kusema basi kusema kwao hakueti ubaya wote juu yako, kwa sababu wewe mwenyewe muhifadhi. Unajua wanaodhurika na usengenyaji wao wenyewe ni wasengenyaji. Wanaodhurika na usengenyaji wao wenyewe wapo katika mistari ya mbele katika dhambi hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua dhambi la kuona kufungua macho, ndugu zangu Waislamu, ni saifun masmum yataghalghal, ile sumu yake kuona kwa matamanio inaingia hadi katika akili. Unajua kuna mikuki aina mbili, mkuki mmoja una sumu na mkuki mwenye sumu. Tofauti yake nini? Mkuki wenye sumu utaumiza pahala ilipopiga tu, yataishi hapo. Lakini mkuki uliokuwa na sumu ukishaingia sumu yake inaenea mwili, na kufungua macho ni saifun masmum. Athari zake zinaonekana katika mwili mzima wa binadamu, naingia katika damu, na mtu anakuwa haoni, hasikii, anadumisha hilo dhambi linakuwa ndio fani yake katika maisha. Saifun masmum. Na ili tupate kumaliza, ndugu zangu Waislamu, asilimia kubwa ya mashakil ya ndoa nyingi za Waislamu leo katika manyumba, wallahi na pia ni wallahi, asilimia kubwa ya kuharibika ndoa sababu ni kufungua macho ya ima mwanamke au mwanaume. Juzi juzi hapa au jana au leo nafikiri nimepata kisa nikakisoma, nikasema subhanallah taala, kuna kijana mmoja, channel moja ilikuwa inatoa barnamij. Hii barnamij ni nzuri sana, inachanga misaada ya kutibu hali fulani ya maradhi, yani wanachangisha pesa live, watu wanatoa michango yao kwa sababu ya nini? Sasa kuna kijana mmoja alitumia macho yake katika kuona kipindi hiki, naye ni katika watu duni sana, yani mtu fakiri maskini. Kilipoanza kipindi hiyo barnamij kwamba kuna hali moja ya mtu ambaye labda ana saratani kama sijakosea, kansa. Kwa hiyo wakaanza watu kunini kupiga telefoni kutoa tabaruat. Taban walikuwa pale matajiri wakubwa wakubwa waliotoa maelfu, waliotoa nini, zilikuwa zinatakiwa 150,000. 150,000 zikapatikana kiwango fulani. Muhimu, baada ya kuwa karibu zitafikia katikati ya kipindi, akapiga kijana mmoja, inaonyesha labda katika umri wa miaka 20 na akasema, na mimi wallahi hata nina haya lakini sina hapa nyumbani tunazo tuseme kwa mfano riali 30, napenda kutoa nusu ya hizi pesa kwa sababu nimesikia hali ya huyo mgonjwa na imesikitisha sana. Sawa? Uko nyumbani, kumbe huyu kijana ndugu zangu Waislamu anaishi na mama yake, hata bili ya umeme haijalipwa na hawana namna ya kulipa bili ya umeme. Hizo pesa riali 30 zitumike katika kitu gani? Waache nini? Yani kuna vyakula, kuna mavazi, kuna kinywaji, kuna hili, kuna lili, na kuna umeme na hili. Zifanye nini? Hazifanyi chochote. Kumbe kijana akamwambia mama, umeona hii hali, mama maskini ameathirika sana na ile hali iliyotangazwa. Mama, unaonaje katika hizo 30 tulizonazo tutoe 15? Mama akasema subhanallah, toa mwanangu, zitoe, zitoe lillahi fillahi. Muhimu akatoa. Baada ya katoa ngapi ndugu Waislamu? 15. Kumbe kuna watu wakati anatoa wanaendelea kuona kile kipindi, telefoni zilizokuja baada ya yule kijana zote zinatoa mchango wa kumpa mgonjwa na yule kijana. Ametoa ngapi ndugu zangu Waislamu? Basi unasema walimchangia mtu zikafika 1500. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, ile ile marudufu 10. Kapewa mara 10 au zaidi ndugu zangu Waislamu. Tena angalia Mtume aliposema ma naqasa mali min sadaqa, mali hazipunguki ikiwa mtu atakuwa anazitoa katika sadaqa. Toa, anfiq unfiq alayka, toa nikupe nyingine za ku sio katika tabia za Waislamu mtu kuwa bakhili kabisa. Bakhili haiambatani na imani kabisa. Mshakie mtu imani yake alikuwa bakhili. Sasa wewe kapata 1500 na kuongeza bado, yeye kapata 1500, Kumbe katika wakati huo waziri wa nchi hiyo alikuwa anafuatilia hicho kipindi. Akaambia, jamani, huyo kijana mpigieni tena simu, muulizeni ana ujuzi gani, amesoma nini, ana ufundi wowote, naonesha maskini sana. Kumbe subhanallah, amesomea mambo ya makamera, na yeye ni kamerameni mzuri sana, lakini hajapata kazi. Akaletwa na waziri, akawa tena ni mchukuaji kamera katika kipindi hicho hicho, na kazi kaipata. Oneni rehma za Allah ndugu zangu Waislamu. Vipi kamleta yule kijana, kamvua umaskinini, kamleta katika angalau hali iliyokuwa nzuri, kwa sababu alitumia macho yake kuona yale yaliyokuwa na faida naye, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhifadhi macho yetu, kwa sababu ni kiungo au ni neema kubwa katika neema ambazo Allah Jalla fi ula ametuneemesha. Wengi wameikosa hii neema. Wengi ambao wanatamani wawe na kama we, waone mito mizuri mizuri, waone aljibal wal anhar, waone misitu. Yani wewe, ndio maana siku moja kulikuwa kuna debate, mdahalo kule Tanzania, wakaja wale Wakristo wale, sikilize wakaja wale Wakristo wakatoa madai yao, wanasema kwamba naye sisi tunamfanya mtu sasa hivi awe sijui kipofu, tutakuletea kipofu sasa hivi, tutamsomea sijui kwa jina la Yesu, sasa hivi ataanza kuona. Okay, kumbe wao wana vipofu wao ambao sio vipofu aslan. Wamewaita pale kwa sababu ya kuwaonesha kwamba Waislamu dini yao sio dini na dini ya Kristo. Kama dini ya Yesu ni dini, ndugu zangu Waislamu, eh? Dini ya Yesu ni Uislamu. Tuseme dini ya Yesu sio dini. Dini ya Yesu mwenyewe Isa alayhi salam, dini yake ni Uislamu. Ama hawa ndio hawana dini yao. Wafuata sio dini ya nani? Dini ya Paulo, dini ya nani, wanajua wao wenyewe, wataifanyia kazi. Almuhim, wameita pale, kama sijakosea, akawa wanaulizwa wale wale vipofu walioletwa pale wanaulizwa swali muhimu, wakaanza kutaja vitu na rangi zake kabla hawajaombewa dua zao. Wakaanza kutaja vitu na rangi zake kabla hawajasomewa dua za kwa jina la Yesu. Akaja Muislamu mmoja, hebu tuambieni hao jamaa walionaje rangi za vitu kabla hawajaona? Wakafedheshwa pale pale. Hizi rangi za vitu walizijua juaje kabla hawajaona? Silitakiwa kwanza waone. Fabuhita alladhi kafar. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, alhaqu ya'la wala yu'la alayhi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, avielekeze viungo vyetu vyote katika yale yaliyokuwa anayapenda na anaridhika nayo, na atusamehe kwa madhambi ya viungo vyetu vyote, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hadhihi al-a'dha mustantaqat, vitazungumza ndugu zangu Waislamu siku ya Kiyama. Mikono itashuhudia, macho, masikio, midomo, ndimi, ulimi utashuhudia. Kwa hiyo angalia wewe kila unavyozidi kuona au kusikia au kushika au kwenda popote pale panapokuwa hapaendi sawasawa na amri za Allah, wallahi viungo vyako vina save. Vinafanya nini ndugu zangu Waislamu? Vinahifadhi. Wewe ukitaka kusave kitu unakisave wapi? Kwenye kompyuta yako, kwenye laptop yako, kwenye simu yako, ili baadaye ukihitajia, mtu akikupa namba yake, unafanya nini? Unaambia namba yako ngapi? Unaisave kwenye, baada ya miaka 10 tuseme, ikiwa hiyo simu yako bado ni nzima, ukija kuitoa ile namba itatoka haitoki? Basi nakwambia viungo vya binadamu vinafanya kazi hiyo hiyo. Lolote unalofanya kwa mikono yako, mikono inahifadhi. Umepokora, umeiba, umeona arbabu wako hayupo, umeiba. Umeona jamaa labda halioni chini ya Wallahi, kumbe una mashahidi. Huu mkono unakuja siku ya Kiyama kuzungumza kuhusu yote uliyoyatenda, wizi wako wote unafedheheka. Katika siku ambayo wakati mkono unazungumza hamna kujitetea, midomo imefungwa. Katika wakati ambao wewe una miguu yako inazungumza, midomo imefungwa, hakuna kujitetea. Kwa hiyo kila Muislamu azingatie sana haya, ndugu zangu Waislamu, na ajue kwamba macho Ni neema kubwa katika neema ambayo umepewa ili uielekeze katika taa ya kumtii Allah. Inshallah Waislam, macho ni neema kubwa sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wewe yule mtu sikiliza, ili tupate kujua, tunamalizia kwa hili, tupate kujua neema ya Allah ambayo ni jicho. Katika hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, kana fi man kana qablakum rajulun abada Allah 70 sana, alikuwepo mtu katika watu walioko kabla yenu alimwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 70. Miaka mingapi ndugu zangu Waislamu? 70. Hasemi kwamba umri wake miaka 70, inana ibada abada Allah, ibada miaka 70, eh? Ibada sio umri. Aya, miaka 70. Hadha rajul, huyu mtu ndugu zangu Waislamu, siku ya kiyama ana habari zake tofauti. Analetwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anahukumia, anaambia malaika, adkhulu abdi fulani aljanna birahmati, muingizeni mja wangu fulani peponi kwa rehema zangu. Kwa nini? Huyu mtu anaingia ubishi ndugu zangu, anasema ya Rabbi, vipi niingie kwa rehema zako na mimi nimefanya kazi ya miaka 70? Naingia kwa ibada zangu mimi, naingia kwa ibada zangu. Sasa unasema nini? Kwa ibada zako leteni neema katika neema moja. Wanasema katika riwaya kwamba ilichaguliwa neema ya jicho moja, sio mawili. Jicho gani? Moja, sio? Iwekeni neema ya jicho moja katika mizani, na upande wa pili ibada yake ya miaka 70. Neema ya jicho hili moja ikawa ni nzito mno kuliko ibada ya miaka 70. Sema adkhilu biadli, kwa uadilifu wangu mpelekeni mja wangu motoni. Anaanza kuomba rehma, ya Rabbi birahmatika birahmatika kwa rehema zako, rehema zako, adkhilu abdi fulan aljannata birahmati. Kumbe ameelewa huyu, sasa mpelekeni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kumlipa Mwenyezi Mungu sisi hata tuabudu usiku na mchana, hatuli hatunywi, tukae tunafanya ibada tu, hatuli hatunywi, hatuendi haturudi, sala, sujudu, ruku, maisha yetu yote hatuwezi kumlipa Mwenyezi Mungu neema ndogo kuliko neema zote alizotupa. Na neema kubwa mmeiona nyewe wenyewe kwamba jicho ni miaka 70. Jicho, neema ya jicho moja na ibada ya miaka 70 si chochote, si lolote mbele yake. Kwa hiyo lazima tuiadhim, tuitukuze sana neema ya kuona na tutukuze neema zingine ambazo Allah Jalla fi'ala ametujalia, tuseme insha Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka rahimun farhamna wa innaka latifun faltuf bina. Irhamna wasturna fawqa al-ard, warhamna wasturna tahta al-ard, warhamna wasturna yawm al-ard ya rabb as-samawati wal-ard. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi umurina wa thabbit aqdamana wansurna ala man zalamana wa adana wansurna ala al-qawmi al-kafirin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi nimependa nikumbushe kitu kimoja tu cha labda itakuwa mada kidogo nimeimega. Unajua unaweza kuwa wakati unashuhudia katika mahakama, ya ima useme nimeona na hujaona, hiyo vile vile inaingia katika dhambi la macho, au uwe uliona ukasema sikushuhudia wala sikuwepo, hiyo vile vile inaingia katika darsa letu la leo, ushahidi wa uongo, Ushahidi wa uongo. Uende mahakamani uulizwe ulishuhudia kadha kadha kadha, na wewe umeshuhudia ukasema sikuwepo na nilikuwa nimesafiri, au ulikuwa haujaona umelipwa pesa useme nimeona, vile vile umeingia katika khiana ya jicho. Hilo vile vile nimesahau kulikumbusha. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala abarikie muhadhara na mingine iwe sababu ya kutongoza katika njia yake. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha wallahu ta'ala a'la Wa alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na msinisahau katika dua zetu njema. Jazakumullahu anna wa an islami khaira.